Leo nataka niweke utangulizi, nataka nifundishe changamoto. Nikisema changamoto mnaelewa? Si mnajua Kiswahili kilizaliwa Tanzania, kikaugulia Kenya, kikapelekwa ICU Rwanda na Burundi, alafu kikafa kikaenda kuzikwa Kongo. Kwa hiyo ndio maana mna Kiswahili cha kwenu tu. Pambere 30, si manini. Mna Kiswahili cha kwenu. Naposema changamoto au challenges, mnaelewa? Nieleze kidogo changamoto anazokutana nazo mwanamke. Ziko changamoto nyingi, kama tutafaulu kuzimaliza okay, kama hazitaisha ndio itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani. Mnafahamu paka na panya? Kwa hiyo paka mwenye akili hafanyi nini? Hamalizi panya nyumbani, kwa sababu anaacha panya mmoja wa mbegu ili aendelee kuzaliana. Kwa hiyo na mimi ni paka mwenye akili, siwezi kumaliza pointi zote, kwa sababu nikimaliza zote aposto hata nialika, inabidi zingine zibaki ndo aseme vile vitu ambavyo hukumalizia urudi. Nani hapendi kuja Australia? Si kila mmoja anapenda, tunashindwa tu. Kwa hiyo nataka nieleze hizo changamoto ambazo mwanamke anazipitia. Unaweza ukasema, kwa nini mchungaji unafundisha masomo haya? Na kipindi hiki nimekuwa nikidiri sana kufundisha saikolojia ya kuishi na watu. Wale mnaofuatilia kwa social media mtagundua mafundisho mengi nafundisha namna ya kuishi na kiumbe kinaitwa binadamu. Huyu ambaye kiongozi wetu amesema mwangalie vizuri huyo jirani yako. Yaani kwamba moja ya kibarua kigumu ulicho nacho ni cha kuishi na huyo jirani yako. Yaani habari ya shetani huyo alishashindwa. Yesu alisema msalabani, imekwisha. Sasa iliyobakia ni ipi? Ni huyo. Ni huyo jirani yako hapo. Yaani asingekuwepo mbingu ingekuwa nyeupe upande wako. Yaani ungefika mbinguni bila shida. Nilikuwa nafundisha juzi juzi, wale mnaofuatia mtandaoni, nilisoma Wagalatia 6 pale 9 na 10, anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Mema. Tutavuna kwa wakati wake tusipofanyaje? Tusipozimia moyo. Sasa kama kuna kuchoka na kama kuna kuzimia, uelewe pia kwamba kama kuna kuchoka kuna wachoshaji, na kama kuna kuzimia kuna wazimishaji. Na hao wote wachoshaji na wazimishaji ni nani? Jirani. Yaani ndio maana hata ukisoma Biblia iko wazi. Inasema tukifika mbinguni tutafutwa machozi. Umewahi kujiuliza utafutwa machozi uliolizwa na nani? Nani atakayekuwa amekutoa hayo machozi? Jirani. Na Biblia inasema yani tutafika mbinguni Mungu atuambie poleni sana wanangu. Kwa nini tutapewa pole? Utapewa pole kwa sababu ulifuga ng'ombe, kwa sababu ulilima, kwa sababu ulitumika mkampuni. Kwani utapewa pole? Pole kwa sababu ulifaulu kuishi na huyo jirani. Yaani taji, thawabu, vitu vyote utakavyovipata mbinguni sio kwa sababu ya kitu kingine. Huyo. Ndio maana ukifaulu kuishi na huyo jirani, Mbingu ni yako. Yaani watakao kufanya ufike na ukose ni hao. Ndio maana una kibarua kigumu. Ndio maana lazima tukuandae kisaikolojia kuishi na hao watu. Kwa sababu ukiferi kuishi na huyo jirani yako, umeferi mbingu. Ukisikia watu wanasema huyu ni mtakatifu, sio mtakatifu kwa sababu anaishi na paka vizuri na mbuzi vizuri na ng'ombe vizuri. Ni mtakatifu kwa sababu amefaulu kuishi na viumbe hawa. Hawa viumbe sio kitu rahisi. Wale wanaofuatia masomo yangu ambao nafundisha kwenye mitandao, nawaambia kati ya viumbe ambao ukifaulu kuishi nacho kutoka Januari mpaka Disemba, ukafaulu, ujiwekee sherehe, ni hawa viumbe. Celebrate. Ndio maana nilikuwa na semina na wachungaji nikawaambia, kama kuna kazi ngumu Mungu amewapa ni kuchunga viumbe hawa wasiochungika. Yaani Mungu amekupa kazi, aposto, ya kuongoza watu hawa ambao hata Mungu mwenyewe analalamika nao. Sasa kama Mungu aliyewaumba amewatengenezea na jehanamu. Yaani Mungu aliyewaumba anawatishia na jehanamu na hawaogopi. Alafu wewe unawachunga, huna cha kuwatishia. Sio kitu rahisi. Yaani Mungu aliyewaumba anateseka nao, alafu wewe unaishi nao. Unafikiri ni kitu rahisi? Fikiria unaweka chombo cha sadaka hapa. Tithe, sijui sadaka, offering, sijui nini. Unaweka na namba. Alafu kuna watu wanachukua simu wanatoa. Kuna watu wanakuja kuweka tithe hapa. Unapaswa kumshukuru Mungu, apostle, sio kitu rahisi. Kwa sababu Mungu aliyewaumba analalamika kuibiwa. Yaani Mungu mwenyewe analalamika. Ukisoma kitabu cha Malaki anasema wameniibia zaka. Sasa kama Mungu analalamika kuibiwa, alafu wewe miongoni mwa wezi wamekuja wachache. Yaani unapaswa umwambie Baba na kushukuru kwa sababu miongoni mwa wezi uliolalamika kwamba wamekuibia, mimi wameniletea. Ndio, sio kitu rahisi. Yaani ukiona mtu anainuka anakuja kutoa sadaka, mshukuru Mungu. Hawa viumbe ni hatari. Amen. Waangalia nchi yenu hii ya Australia. Kila kona polisi wamejaa. Wamunyooshe kiumbe huyu akae sawa. Ukienda humo mabarabarani makamera makamera yote yamunyooshe kiumbe huyu ajue kuendesha vizuri. Yaani wamenani humo, yaani wanajeshi wako kila mahali wanashughulika na kiumbe huyu akae sawa. Alafu wewe unaishi naye nyumbani, huna polisi, huna kamera, huna sijui nini, alafu unakaa naye kutoka Januari mpaka Disemba. Hebu mwambie jirani yako, mwambie mimi ni genius. Mwambie mimi ni championi, mimi ni mshindi. Amen. Wewe sio mtu wa kawaida. Unakaa na kiumbe ambacho kinanyoshwa kwa bunduki, kwa mabomu, kwa nini? Alafu wewe huna vyote hivyo, unaishi naye. Hujajinyonga, hujafa, hujanywa sumu, bado unaishi, una survive. Ndio maana mwambie jirani yako, mbinguni utafika, ila utakuwa umechoka sana. Na watakao kuchosha ni nani? Kwa ndio maana tunapofundisha saikolojia ya wewe kukaa na watu, tunachokitafuta ni moyo wako uwe na amani. Kwa sababu hukuletwa duniani kuteseka. Uliletwa duniani uenjoy, ufurahie. Hii dunia ya baba yako aliweka kila kitu kwa ajili ya enjoyment yako wewe.
Ndio maana kuna maji uogelee, ufanye nini, kuna nini. Ndio maana kuna milima upande pande uenjoy. Kuna miteremko uteremuke uenjoy. Kuna hiki, yani kuna kila kitu Mungu alikiseti kilete furaha kwako. Lakini usipojua kukaa na hawa watu watakutesa. Utakuwa mtu ambaye ni kama mwenda wazimu, unaongea peke yako njiani, unashindwa kulala, unashindwa kula, appetite imeisha. Kiumbe huyu kakuondolea vyote. Alafu kwa jinsi ilivyo mbaya anakukosesha amani, alafu yeye amelala. Anakoroma kama jeneta ya kanisa. Yaani wewe unashindwa kula, yeye anasema niletee juice baridi. Niletee juice. Wewe unakosa amani, yeye anaimba pambio. Unajua wakati mwingine inakuwa fair kama mtu aliyekukwaza na yeye awe anaumia. Angalau uziwe muwe 50-50. Unajua inaumiza, mtu anakuumiza, alafu yeye 100% ana furaha. Unajua inauma, unajua. Ni kama mtu anakukasirisha, alafu yeye anatabasamu. Angalau na yeye achukie, mseme wote wote tumechukia, tuko level. Kuliko mtu anakukwaza, alafu yeye anatabasamu. Sasa nini? Nini? Unatamani si ufanyeje? Kwa hiyo hawa viumbe lazima tukufundishe namna ya kukaa nao ili uwe na amani, kwa sababu hatuna dunia nyingine ya kuishi, ni hii. Kabla hatujaenda kwenye ile nyingine ambayo kusema ukweli, hiyo nyingine kwanza we mwenyewe huna haraka ya kwenda. Muulize jirani yako, una haraka ya kwenda mbinguni kweli? Tukuombee uondoke asubuhi, yani usiku. Hebu muulize jirani, una haraka kwenda kukaa kifuani mwa Ibrahimu? Tukuombee uende kwa babu. Unamwonaje jirani yako na haraka? Sasa kama hatuna haraka ya kwenda kule, maana yake tunataka tukukaa wapi? Hapa. Ndio maana ukiumwa kidogo, dokta, njoo. Kwa nini? Kuna na nini inataka niwahi na mimi sina haraka, njoo ahirisha, ahirisha kidogo, niletee dawa ziahirishe, niendelee kukaa. Kwa hiyo hauna haraka ya kwenda huko. Ndio maana hata pambio zingine unatuimbia tu, natamani kwenda mbinguni, wakati hata huna hamu. Sasa kama huna dunia ya kuishi, maana yake dunia tulionayo ni hii. Kama kuna kipindi ambacho unapaswa kuishi kwa furaha ni hapa. Ndio maana moja ya vitu ambavyo na appreciate wa Kongo ambacho wametufundisha ni kuvaa. Ndio tuseme ukweli. Tuseme ukweli, duniani huwezi kumkuta mtu anavaa vizuri kuliko Mkongo. Wakongo mnavaa. So, wewe mwangalie mama uliyekaa naye karibu. Unaweza ukafikiri ni senator, ni mbunge, ni nani. Unaweza ukafikiri si waziri ametutembelea. Kumbe ni mama tu wa mtu. Amen. Mnavaa vizuri kabisa, tuseme tu kweli. Sasa kama hii dunia ndio mahali ambapo unatamani uishi kwa furaha, alafu kuna watu wanakuondolea amani na furaha, sasa uende dunia ipi? Juzi hapo wametukatisha tamaa. Walikuwa wanatafuta dunia nyingine ambayo tunaweza tukaenda tukaishi, yani sayari nyingine. Tukakae kule, tuhamishe baadhi ya watu waende wakakae. Bahati mbaya majibu yaliyokuja yametukatisha tamaa. Wanatuambia kutoka hapa duniani kwenda kwenye hiyo sayari si chini ya miaka 300. Hivyo una mpango wa kuishi miaka mingapi? Hivi hata tukileta hicho chombo upande uende, utakufa kabla hujafika ukiwa umefikisha miaka mingapi? Kwa sababu miaka 300 ni mingi sana.
Hata aliyekuwa na operate huku duniani atakuwa alishaenda. Wamebadili na mwingine na yeye kaenda, kabadili na hasa wewe kule utafika wewe mifupa. Kwa maana yake ni kama wanatuambia hii kitu haiwezekani. Unajua kuna vitu Mungu anakuwa, yaani mtu anaweza akakwambia haiwezekani kwa lugha nyepesi tu. Mfano mtu anakwambia nataka nikupe bilioni 1 lakini ulete grass yenye machozi ya sisimizi. Mnafahamu sisimizi? Insects, wale wadudu wanatembeaga siafu nini. Mnawafahamu hao? Alafu mtu akwambie ujaze machozi ya siafu kwenye hiyo grass. Hivi utatafuta siafu wangapi uwafinye walie ukusanye? Si ni kama nakwambia haiwezekani. Kwa hiyo dunia tunayoishi ndio hii. Hasa kama ni hii, kwa nini hawa viumbe wakuondolee hiyo amani? Kwa nini ushindwe kuishi mpaka wakati mwingine unatamani kufa? Unatamani kunywa sumu. Alafu hao waliokufanya unywe sumu wanaendelea kusurvive. Kwa ndio maana tunaandaa mafundisho haya ili tukusaidie uwajue viumbe hawa na tabia zao. Unajua mtu kimjua hawezi kukusumbua. Hawezi. Kwa mfano ukijua huyu ni mad, yani ni mtu ambaye ni kichaa. Hivi anaweza kukusumbua? Akiokota makopo si unamsikitikia tu. Akikutukana tu unasema sio kosa lako. Kwa sababu unajua kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo na wewe unapoishi na hawa watu unapaswa uwajue na tabia zao. Kwa ndio maana nimeleta changamoto, challenges unazopitia wewe kama mwanamke uzijue, ili unajua kuna vitu vingine unakutana navyo unafikiria ni wewe tu ndio kitu kinachokutesa. Unajua kabisa ni wewe, wewe ndio unayeteseka, wewe ndio huna raha, wenzako wana amani, kumbe na wao wana challenge za kwao. Ni vile Mungu alivyoumba mioyo ameificha. Angeweka hapa kioo, glass hapa, yani tuwe tunaona moyo wa mtu. Nilienda siku moja hospitali, nimekaa nasubiri pale kwa foleni, wakaleta mgonjwa wa kwanza, anahema he, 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 he. Wakaleta wa pili, amevunjika mguu kabisa, unaning'inia hivi. Wakaleta wa tatu, wakaleta mwingine ndio kama amekufa kabisa. Nikasema hivi mimi hapa natafuta nini? Nikasema natafuta nini kama sibani nafasi za watu? Nikaondoka. Kwa nini? Nilifikiri na matatizo, lakini nilipoyaona ya wengine nikagundua mimi kumbe ni mzima kabisa. Unajua unaweza ukafikiri mama una changamoto, unateseka, kwa sababu haujajua changamoto za watu. Umewahi kumsimulia mwanamke mwenzako, unamwambia juu ya matatizo yako na mume wako au na nani, unamsimulia alafu anakuangalia, anatabasamu. Yaani anajiuliza, hivi haya nayo ni matatizo haya? Hivi na yenyewe anasema halali. Hivi na hivi ningemwazima wa kwangu. Unajua kuna wanaume tukikupa leo hufiki naye kesho. Yaani una resign, una give up, unaweka mikono juu kwamba hey, huu mzigo siuwezi, siuwezi, nirudishie yule niliyefikiri. Kumbe huyu ni Boko Haramu kabisa. Huyu ni mateso. Ni vile hujawahi kukaa na wengine. Ndio maana wakati mwingine mnatusemaga wanaume, hey, wanaume wenzako hawako hivyo. Uliwahi kuishi nao? Uliwahi kukaa nao ujue mateso walionayo? Wewe umeanza na mimi, wanaume wengine hujawaonja wewe. Yaani tungekupa tufanye rotation kwamba ukae naye wiki, ungenitafuta mimi faster. Kwamba nilifikiri naishi na mtu kumbe ni malaika. Naishi na bonge la mwanaume, sikumjua thamani yake. Ndio. Amen. Unanisikia? Kwa ndio maana tunafundisha hizi challenge ambazo unazipitia ili ujue sio wewe peke yako. Ujue kwamba zipo.
Utazipitia, na bahati mbaya kila challenge mtafutaji wa majibu ni mwenye challenge mwenyewe. Ndio maana mara nyingi tukifundisha watu wa mama wanauliza, mchungaji, sasa unatusaidiaje kwenye challenge hizi? Mimi sina majibu, kwa sababu kila challenge na majibu yake kulingana na mtu. Amen. Mama mmoja alikuja akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nini? Mume wangu ananipiga, hata hivi naongea, niko hospital. Ameng'oa meno mawili ya mbele. Kwa hiyo baba mchungaji, unanishaurije? Nikamwambia mama, ushauri ulio rahisi, uende tena akupige ufe ukapumzike kwa Ibrahimu. Akasema unamaanisha nini? Nikasema ndio suluhisho pekee, yani ambalo naweza kukusaidia, yani kwamba uende tena akakupige akuue ili ukapumzike mbinguni. Akasema ha, sasa ndio majibu ya aina gani haya? Nikasema wewe kwa akili yako unategemea nikushauri nini? Ameng'oa meno mawili, unaniuliza mimi kwamba nikushauri kwamba upeleke mengine akamalizie, au unanishauri mimi? Yaani nikamwambia vitu vingine Mungu alikupa kichwa sio cha kufugia nywele. Kichwa Mungu ameweka akili ya kufikiria. Nikamwambia yenu usilazimishe mimi kichwa changu ndo kifikiri kwa niaba yako. Nikamwambia mimi naishi na mke wangu tuko na amani. Wewe ndio unayeteseka. Unataka nikwambie vumilia, kaa hapo akuue? Na bado sijatoa majibu niliyomwambia. Amen. Sijatoa nini? Majibu. Ziko hapa. Ziko ziwe juu hapa. Najua nimesahau vitambaa vyangu. Na mnajua mimi ni mtu wa kusweti sana. Mpaka siku moja nilikuwa nahubiri mahali na natumia, wanasema yule ni mshirikina. Anatumia vitambaa. Mwenzao na sweti namna hii kama mnavyoona, eti wao ni mshirikina. Wakasema sasa dawa tutakachoifanya. Wakaja pembeni wakachukua vitambaa vyangu wakaniletea vingine. Kumbe mimi nilikuwa naona hivi vitambaa vimechoka, nipate vipya. Alafu Mungu akaniletea hao wakaleta vitambaa. Nawaambia watu, sio kila adui ni adui. Maadui wengine wanatusaidia. Kitambaa kimefika. Amen. Si umeona sasa? Kwa hiyo usifikirie kila adui ni mtu mbaya kwako. Maadui wengine Mungu anawaleta kwa kusudi maalum. Amen. Unajua kuna watu wametangaza biashara yako bila wewe kujua, wakifikiri wanakuchafua, kumbe wanakutangaza. Yaani Mungu anaamua kumtumia adui yako akutangazie duka lako la vitenge. Anasema mama fulani anauza vitenge vizuri, ila anavyolinga. Ila vitenge vyake anavyo vizuri original kutoka Kongo, ila anavyolinga sasa. Kumbe wenzake hawaangalii kulinga kwake, wanavifuata vitenge. Unashangaa tu wateja wamekuwa wengi, wanaulizia vitenge. Wameletwa wapi? Wameletwa na adui. Amen. Umewahi kuona mtu ameolewa lakini mume aliletwa kwa hila? Yaani mtu anamsema mwenzake, hey, ana hamu ya kuolewa yule, ana hamu ya kuolewa. Mwanaume mwingine anasikia, alafu mimi nampenda. Kumbe ana hamu. Anamapproach, wanaoana, wewe unabaki tu, endelea kutangaza masoko ya watu. Kwa hiyo challenge hizi changamoto ukizijua hautafikiria ni wewe peke yako, kwa sababu tukizielezea ndio utajua kumbe hii ni common, kumbe hii ni ya watu wote. Unaanza kurelax. Kama ulikuwa na pressure zinashuka, kama ulikuwa na sumu ya vidonda vya tumbo vinapona, kwa sababu tu ya mafundisho haya tunayokufundisha hapa. Kwa hiyo nianze na challenge ya kwanza ambayo mwanamke anateseka nayo. Uko tayari? Challenge ya ngapi? Ya kwanza.
Hebu tuanze na kile kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Ili tuiangalie hiyo challenge ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango ule wa pili. Nisome lile neno, mimi napenda kuliita neno la taifa. Mstari ule wa 18. Huu mstari bahati mbaya sana umepewa tafasiri tofauti na kile alichokisema Mungu. Mateso mengi mnayoyapata kina mama wengi, maana sasa tuko na nyewe wa mama, wa baba nao nitashughulika nao kivyao. Na uhakikishe wale ambao mnaishi na wanaume, kajibebishe sana, umshawishi afike hapa ili akutane na nyundo hizi zimunyoshe. Unajua kuna wanaume ni wababe, wewe huwezi kuongea naye. Nimekuja mbabe wake, ndio tutaongea vizuri. Amen. Ukiusoma huu mstari Mwanzo sura ya pili au mlango wa pili mstari wa 10 na ngapi? 18. Huo mstari sidhani kama watu wanauelewa vizuri. Ule mstari unasema Bwana Mungu akasema. Bwana nani? Akasemaje? Si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia nani? Wa kufanyaje? Aliye quality ya chini au akufanana naye? Mwenye mapungufu au akufanana naye? Aliye tofauti naye au akufanana naye? Mwenye uwezo mdogo au akufanana naye? Hivi lakini watu wanauelewa huo mstari hivyo? Na wanaume wachache wapo wanaowakilisha wanaume wenzao. Ukisoma huu mstari kwa kutumia akili timamu, Mungu hakuficha. Akamwangalia mwanaume akaona amefeli. Unajua mpaka Mungu anamletea msaidizi, jamaa alikuwa amekwama. Hakuna kitu kinaletewa usaidizi kama kiko okay. Ukiona kitu kinaletewa usaidizi maana yake kimefanyaje? Na kwa nani tu principle ya kawaida, huwezi kuleta kitu kinyonge kisaidie chenye nguvu. Lazima kitafutwe chenye nguvu kuliko kilichokwama ili kisaidie huyu aliyekwama. Na hapa si wasifii kwa sababu ni nyie wa mama. Hapana, naongea, si mnamjua Mgogo, lakini naongea uhalisia wa mambo. Ukiona gari limekwama, hawaleti kagari kadogo kuvuta kubwa lililokwama, linaletwa lenye nguvu kuliko lililo. Sasa kama Mungu alileta msaidizi, unategemea msaidizi alikuwa mnyonge kuliko? Na ndio maana angalia hata mnasema ni kibiology, ki nini? Yaani kimaumbile. Wale mliosoma mambo ya science, wanawake wana ngozi ngapi? Mbili. Mwanaume moja. Ndio ukweli. Tukisema tukae bila kula, nani anatangulia kufa? Sisi wanasayansi wanasema tunakaa siku 6, wenzetu hawa 7. Kwa nini? Yaani mwanamke yuko strong, lazima tukubali. Hata kwenye ubongo wanasayansi wanasema ubongo wa mwanamke una space, ubongo wa mwanaume umekandamana.
Ndio maana mwanaume hawezi kuwaza mambo mawili kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kuwaza mambo matano, sita, saba kwa wakati mmoja, na yote yakaenda sawa. Mwanamke anaweza kafanya mambo matano hapo hapo na yote yako sawa. Anakaanga mboga, ananyonyesha mtoto, anaongea na simu, anamsikiza mume wake, anasema nataka chai, chai ya kofi au wifi, nilikuwa naongea hivi, huko Kongo mnaendeleaje na uchaguzi? Nakuletea kofi. Alafu akakatoto nako hapa kanasema mama, madaftari ya shule. Madaftari gani? Science, history na kununulia. We, nyonya, nyonya. Ndio wifi, mnaendeleaje huko Kongo? Nilete vikombe viwili utakunywa kimoja. Yaani wote wanakuwa satisfied na huyu mama peke yake. Amen. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani mnaofuatia kwenye mitandao, nikasema ukipewa mwanamke umepewa zawadi ya pekee. Unapaswa uiangalie kwa jicho la tofauti. Lakini bahati mbaya muliletwa kumsaidia aliyekwama. Na kwa sababu amekwama, msitegemee. Ndio maana wakati mwingine washangaa mama, mna paniki, huyu mwanawe, huyu mwanawe. Sasa wewe, Mungu mwenyewe alituhurumia. Alituonea huruma. Wewe unashindwaje kutuonea huruma? Yaani Mungu alisema, hey, si vema kae peke yake. Na mimi nashukuru angalau Ulaya, Amerika, wapi wamejaribu kidogo kutunyosha nyosha. Lakini msifikiri tumenyoka kabisa. Watakaonyoka kabisa ni hawa wanaozaliwa huku. Sisi tuliotokea Kongo, Tanzania, Uganda, sijui Burundi, sijui wapi. Wamama, endeni na sisi polepole. Sisi tulirogwa tukarogeka. Hapa tulipo ni watu wa kuhurumiwa. Ndio maana mnakumbuka mlipokuwa Kongo, achana na hii ya huku. Mlipokuwa Kongo wala Rwanda. Mwanaume ni kiumbe cha ajabu sana ambacho kinaweza kufa njaa, chakula kipo. Nafikiri ndio kitu ambacho kilifanya Mungu aseme, hey, matunda yapo, yameiva. Jamaa yuko hapa kwenye kivuli na kufa njaa. Na ndio maana kama unabisha, bisha tu kwa sababu ulizaliwa kubisha. Hebu niambie, wakati Eva anatafuta matunda, Adam alikuwa wapi? Hiki kiumbe ni shida. Rafiki yangu mmoja tulisoma wote university, yuko kule Tanzania, anaitwa Ndomba. Aliniambia juzi, ameniambia hivi, we Mgogo una kichwa chako kikoje wewe? Nikamwambia kwani? Akasema sio kwa kutusema huko. Kuna clip moja inasema ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, celebrate. Weka sherehe. Yaani weke sherehe, ukate keki, useme najirisha mwenyewe. Useme nimeishi na kiumbe complicated, nimekaa nacho kutoka Januari mpaka Disemba. Sio kitu rahisi kukaa na mwanaume. Kuna wengine mpaka mko hapa mme give up. Mimi si waraumu. Najua shida ya kuishi na sisi. Ndio maana ukiona mama bado yuko na mwanaume, mpe big five kabisa kwamba hongera, umevumilia kile kiumbe. Kwa sababu kama Mungu amesema, hey, si vema we peke yake huyu. Hey. Mwanaume anaweza kushinda njaa, chakula kiko nyumbani. Anapigia simu, mama, uko wapi? Niko nani? Kwa hiyo sasa utujali kuhusu nini? Freezer imejaa kila kitu. Freezer ipo, iko na nyama, iko na mboga, iko na unga upo, jiko liko hapo, gesi ipo, kila kitu kipo. Mama hajaondoka na masufuria wala masahani, lakini jamaa yuko hapo anateseka.
Maana nawaita maprofesa. Nawaita maprofesa kwa sababu Mungu aliweka akili kubwa kwenye vichwa vyenu. Mpaka leo mnamsikia huyu Mgogo ni kazi ya mwanamke mwenzenu. Nawaambiaga nikiwa kwenye semina wanaume, hawa jamaa tu appreciate. Tu appreciate kwa kiwango kikubwa. Fikiria katoto kanazaliwa hakajui A wala Z. Hakawezi kuongea. Lakini profesa huyu hata akafundisha hako katoto mpaka katajua kuongea. Anakubali kuwa kichaa mental kabisa, kichaa ili katoto kakae sawa. Unaweza ukashangaa mama huyu amebeba mtoto ni wako ako. Ako katoto kanapewa taarifa zote za baba yake. Zote. Yaani anakashika katoto nasema you are daddy, yuko job. Atarudi baadaye. Katoto hakaelewi kinachoendelea. Kanapewa taarifa zote. Baba yako yuko chachi. Sijui nini nini, nini nini. Aiwa, anaongea mpaka unaingia ndani unakuta yuko peke yake. We, ulikuwa unaongea? Ai, acha tu, pole za shughuli. Alikuwa anaongea na haka. Anakaimbisha, kanasemeshwa mpaka kanajua kuongea. Unatoka kazini, unakuta katoto daddy, unasema, hey, anaongea. Anaongea peke yake. Mshukuru profesa huyu. Amefanya kazi. Amen. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo mwanamke anaipitia ni wrong interpretation ya hii verse. Mungu anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Kitu ambacho mwanaume hakukubaliana. Hakukubaliana kabisa. Wa kufanana? Hakukubaliana nacho. Ndio maana angalia mistari mingi katika Biblia mwanaume amejidefend. Kuna mingine tunasema Mungu amesema, sio Mungu, ni wanaume wamejitetea. Ndio maana ukisoma Biblia, Bible imegawanyika sehemu kuu tatu. Lazima unaposoma uwe wise. Pati ya kwanza ya maandiko yaliyo kwenye Bible, maneno ya Mungu. Yaani Mungu alisema, Mungu akasema. Si hapa hata Biblia imesema Mungu akasema. Ya Mungu. Kuna mengine ni hekima za watumishi wa Mungu. Amen. Ndio maana wakati mwingine wengine walideclare wakasema ukweli, kuna wengine waliongea tu hekima zao. Mfano Paulo wakati mwingine alikuwa anasema haya sio Bwana, ni mimi, yani hekima yake. Kwa maana ya kwamba kuyapokea inabidi tuyapime. Kama yako sawa tuyapokee, yako sawa tumwachie. Kwa mfano kuna maneno Paulo aliongea, Petro akasema hapana, muwe makini, huyu jamaa mengine mwachie, kwa sababu mkishika dunia itaisha. Maana anasema, unajua Paulo wakati ule, unajua umewahi kukutana na mtu ameokoka mpaka kukanyaga sisimiza anaona dhambi, mpaka sijui nini anaona dhambi, mpaka yani amezambika kila kitu duniani, kila kitu, yani ameokoka kiasi kwamba umewahi kukutana na warokole wa namna hiyo, wameokoka hata yani mpaka wanatamani hata Yesu wamhubirie. Yani hata Yesu akate shauri abadilike. Umewahi kukutana na watu wa namna hii? Hey, yani hata perfume dhambi, alili dhambi, mafuta mazuri dhambi, kukaa kwenye nyumba nzuri dhambi, kuvaa umependeza kama hivi dhambi. Yani anataka ukae kama kichaa ametoroka hospitali. Anahisi kama huo ndio wokovu. Yani kama vile Yesu ni mtu wa kuongoza watu duni. Hivi hapo umeweka kanisa zuri hivi? Anasema hapo ni Freemason hapo. Anasema kanisa lina vitu vinawaka waka. No. Na bahati mbaya kipindi hiki kila mtu anatamani Mungu atumie akili yake kufikiri. Sijui kama mnanielewa. Yaani Mungu awe anatumia akili yake Kufikiri. Yaani kile ambacho hapendi yeye na Mungu asipende. Kile ambacho anapenda yeye na Mungu apende. Kile anachotaka kiwe na Mungu atake hivyo. Yaani anataka Mungu atumie akili yake. Ndio utasikia Mungu hapendi ibada zenye vitu vinavyowakawaka. Mungu hapendi vitu vina nani na nini. Mungu hapendi. Unamuuliza, wewe ndio sekretari wake? Yaani amekwambia kwamba nataka ibada iwe, umeonana naye wapi hata kututishia hapa? Yaani kuna watu kila kitu ni Mungu hapendi, Mungu hapendi. Tena na kaza mikazo kabisa. Mbinguni huendi, mbinguni huendi. Utafikiria atakuwa ashazi mlangoni. Yaani wa kukataa na kuzuia watu. Mwangalie jirani yako, mwambie mbinguni nitaenda. Mwambie siendi kwa ruhusa yako, naenda kwa ruhusa ya Mungu aliyeniokoa. Na haya ndio vitu vinavyotutesa. Sasa fikiria Paulo anasema, kwa sababu Paulo aliokoka alizidisha mpaka anahisi Yesu baada ya wiki, mwezi mmoja miwili atarudi. Sasa anashangaa watu wanawaza kuoa, wanawaza kujenga. Unajua Paulo amekufa kwenye nyumba ya kupanga. Alikuwa hata hana nyumba. Anajua kabisa kwamba Yesu anarudi karibuni. Yesu anarudi karibuni. Atakuja. Ndio maana kwenye maandiko mengine anasema sisi tulio hai, yani yeye akiwemo, hatutawatangulia waliokufa. Yani yeye atakuwa hai, atakuwemo, akiwasubiria wale waliofanya nini? Waliokufa. Sasa ndo anasema nyie mnawaza kuoa. Hebu wale ambao hamjaoa muwe kama mmeoa. Wale ambao yani kwa sababu kuja kwa Yesu ni kuka karibu. Anahubiri ujio wa Yesu kwamba kama anakuja wiki kesho. Hivi hebu imagine watu wangesikia ushauri wa Paulo, watu wasioe. Muulize jirani yako, ungekuwepo wewe? Kizazi kingefutika. Lakini wakapima hekima wakasema, zingine tunakubali ila hii hii hapana. Kwa hiyo yako maneno mengine ni ya watumishi wa Mungu na hekima zao. Lakini yako maneno mengine kwenye Biblia ni stori za kawaida tu. Stori tu za kawaida. Mfalme akapigana, mfalme jeshi. Usifikiri wanaposema jeshi wanamaanisha kundi la maombi. Ni jeshi la bunduki kabisa. Waliuana kabisa. Usifikiri walipanda mlimani kwenye maombi kwamba wakaua Wafilisti, ukafikiri Wafilisti alikuwa mapepo. Walikuwa ni watu kabisa. Vita ya kawaida, story tu za kawaida. Kwa ndio maana unaposoma Bible ujiulize haya maneno. Kuna mwanaume mmoja anajitetea kwenye Biblia, kitabu cha Mithali sijui ngapi, anajitetea, anatetea usingizi wake. Anasema mwanamke mwema anawahi asubuhi na mapema kutafutia riziki watoto wake, mwanamke mwema. Kwani mwanaume mwema ndo anapaswa kulala nani? Yaani anataka yeye aendelee kulala, mke wake awai. Sijui kama mnanipata ninachokisema. Yaani nataka kichwa chako kiwe na uelewa. Usijue changamoto. Kwa hiyo changamoto ya kwanza kupitia mstari huu, na hata ukisoma Mithali. Ngoja nikusomee. Nafikiri ni 18:22. Wamama wanaujua sana huu mstari kwa sababu unawahusu wao. Apataye apata kitu, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani? Ukiangalia huu mstari unaweza kufikiri uko sawa. Lakini kwa nini mwanamke aitwe kitu? Na huyo anayesema mwanamke ni kitu, yeye ni mtu. Unaona vizuri? Pointi yangu ni nini? Changamoto ya kwanza ya mwanamke ni kuwa mwanamke. Yaani kuwa mwanamke ni changamoto kabisa.
Kwa nini kuwa mwanamke ni changamoto? Kwa sababu dunia haimuoni mwanamke kama mtu, inamuona kama kitu. Wanamuona mwanamke kama kifaa cha kazi. Na bahati mbaya hata mwanamke mwenyewe amekubali. Ndio maana hata kwenye status nakuta mama amepiga kagauni kake, alafu ameandika maneno chombo ya fundi. Yaani wamehisi kabisa kwamba wamekubaliana na dunia ilivyomdunisha mwanamke kama ni kitu, sio mtu. Kuna baadhi ya makabila sisi kule kwetu ilikuwa mwanamke akipigwa haruhusiwi kukinga fimbo, kwa sababu ni mali ya mtu. Kwa hiyo ukipigwa unapaswa kumwambia mume wako, hapo unapopiga kuna mfupa, tafuta sehemu ambayo ni laini, tafuta sehemu nzuri. Yani anasikia, mpaka natangaza kwa watu, mimi mume wangu wiki hii amenipiga mara hizi. Yaani anahisi kama yeye sio mtu, ni kitu. Mpaka mtu anahesabu na ng'ombe watano, wanawake wawili, mbuzi watano, yani kama property. Na dunia imetengeneza huo mfumo, mwanamke kionekane kama kitu fulani hivi ambacho. So umesikia mwenyekiti akishukuru hapa? Umesikia sentensi zake? Anasema nashukuru kanisa hili limetupa na sisi nafasi kusimama hapa. Umeielewa sentensi ya mwenyekiti? Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya makanisa hata kusimama hapa mwanamke haruhusiwi. Na kuna kamstari mwanaume aliandika hapo anasema simpi mwanamke ruhusa kusimama kuhubiri. Lakini unasoma mistari mingine manabii wanasema Roho wa Bwana atakuwa atashuka. Si mabinti zenu wataota nini? Kwamba kazi za Roho Mtakatifu watazifanya. Hasa watazifanyia wapi kama hawezi kusimama hapa? Lakini yote haya hata hivi na ubiri, kuna watu wako mtandaoni wanasema hapana, sasa hapa mchungaji unawapa kichwa wanawake, unawavimbisha kichwa, unawafanya wanani. Si wafanyi, mimi sio niliyewaleta duniani. Aliyewaleta anasema wakufanana naye. Sisi alipoondoka Mungu tunasema no, hafanani na sisi. Huyu ni kitu, sio mtu. Na hiyo kitu imeenda miaka na miaka. Kuwa mwanamke kumegeuka, yani mwanamke mwenyewe hajiamini, yani kila kitu hajiamini, yani akifai. Kwa sababu gani? Dunia imeshasema mwanamke hana uwezo. Alafu imeshasema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Namwangalia mwandishi, namuuliza, anawafahamu wanawake huyu? Paka anawaita wanawake dhaifu huyu. Amuuliza Samson. Amen. Wanawake dhaifu. Kwanza tushukuru mna moyo wa huruma. Siku mkiamua mtuvuruge wanaume. Apostle, siku hiyo mama amua kuvuruge, tena tegee siku ya Jumapili asubuhi. Utapotea na kanisa liko upande gani? Utaitisha GPS ikuongoze kukuleta. Kwa sababu unaweza ukaenda huko beach, unawauliza wale wanaoogelea, mmewahi kuliona kanisa FPCT, mmewahi kuliona PF nani? Wanakwambia hiyo ndio kitu gani? Hiyo ni kinywaji cha wapi? Yaani amekuvuruga. Yaani huyo mama mheshimu sana. Akiamua kuvuruga asubuhi, unavurugika, yani unapoteana. Anaamka tu asubuhi, hi hi. Anaamka tu hi hi. Umeamkaje? Salama. Ndio najiandaa kwa ibada. Okay. Unajua mume wangu, katika wanaume bora ni wewe. Unavimba kichwa. Unasema kwa nini?
Anasema we, ni wanaume wachache wanaoweza kulea watoto sio wao. Ni wanaume wachache. Anasema anakatafuta kale katoto kamoja ambako hujakaranisha sana. Toa yule mwanamke, mwanaume yule ambaye umefanana fanana naye. Toa yule mwingine. Anatafuta yule ambaye amemrandisha yeye. Amefanana naye, hujafanana naye wewe. Anasema sasa kwa mfano, una watoto wangapi pale? 6. Alafu anasema wewe fikiria watoto watatu sio wako. Lakini umewalea kama wa kwako. Umewasomesha. Anasema mume wangu, mbingu ni yako. Mbingu ni yako. Hebu niambie pastor, utakumbuka na ibada leo iko wapi? Umelea watoto miaka yote, umewasomesha, umewagharamia, anakuambia watatu sio wako wako. Unamuuliza, eh? Anakuambia lakini baba wewe una Mungu. Una Mungu. Utapotea na mahubiri, utapotea na nini? Alafu anakusubiri umechanganyikiwa, umechanganyikiwa kabisa. Ndio anakuja anasema na wewe niko nakutania. Yaani wamama wana uwezo wa kutuvuruga kabisa. Amen. Mnanielewa mama? Nguvu iliyo ndani yenu sio ya kawaida. Na ndio maana wanaume tumepambana sana kuilet down. Tumepambana. We imagine kama sasa hivi nilikuwa nafundisha mahali nikasema kama wamama watafaulu, wamama watafanya nini? Watafaulu kumaliza hivi vitu viwili, wapendane, waaminiane. Wanaume tumekwisha. Muendelee kutokuaminiana, muendelee kutokupenda, muendelee kutokupendana kwa usalama wetu, kwa sababu population ya wanawake ni wengi. Unaona? Unafikiri kama hivi vyeo vyote ambavyo vinahusu vote, kupiga kura, kuna mwanaume angechukua hata kimoja? Ndio maana nani yule mwanamiereka yule Trump, kipindi hicho anagombana na yule mama Hillary Clinton. Unajua Hillary Clinton alishangaa sana. Anashindwaje kwa huyu mwanamiereka? Kwa sababu Hillary alifanya calculation ya kura vote. Wanawake Marekani ni wengi kuliko wanaume. Pili, wanachama wa chama chake ni wengi. Kwa akajumulisha wanawake wote wa Marekani watanichagua, na wale wanachama wetu wa chama changu watanichagua. Huyu Trump asubuhi tunampiga. Unajua kilichofanyika? Hata wanawake wa chama chake wakasema bora tumpe mwanamiereka kuliko tukakupe wewe uanze kutulingia. Unajua wanawake ni watu wa ajabu sana, kasoro hawa walioko hapa. Yaani wanawake, yani mwenzao akichaguliwa kwa mwenyekiti, wakati tunasimama hapa sasa, anavyolinga, anavyolinga. Ameringa saa ngapi? Wakasema bora tumpe mwanaume kuliko mwanamke. Hillary akasema kura zihesabiwe, zikahesabiwa tena. Hakuta amepigwa jana ni juzi. Kwamba kwa sababu hiyo mwanamke ndio kiumbe ambacho hakina kwao. Muulize jirani yako, kwenu ni kwako ni wapi? Mwanamke ni kiumbe ambacho hakina kwao. Hakina kwao kwa sababu ukizaliwa mwanamke unaandaliwa kuondolewa. Utasikia ujifunze kupika, utaenda kwako. Ujifunze kufua, utaenda kwako. Hapa sio kwako, utaenda kwako. Muombe Mungu akupe mume uende kwako. Si nini kwako, kwako, kwako. Kwa mwanamke kabinti kanajua mimi hapa sio kwetu. Kanaomba Mungu siku na mchana, Baba nipe mume niende kwangu, nipe mume niende kwangu. Unaolewa. Unafika kwa mume, unaanza kupanga vitu mule ndani. Unasema hapa ndio kwangu. Unakutana na mwanaume naye anasema usipokaa. Niko naongea na apostle. Ndio maana siku hizi single mothers wasazidi kuwa wengi. Kwa sababu hawana kwa kwenda. Akienda nyumbani kwao wanasema tulikupiga bei, ulienda. Unatafuta nini hapa? Anarudi kwa mume, hata kwenu wamekukataa.
Sasa mwisho anaenda kurenti house, anajikalia, anajipikia ugali wake. Afanyeje sasa, aende wapi? Ni kiumbe ambacho yani mwanamke amekuwa kama mkimbizi, hana kwao. Liti ya mwanamke, kwa sababu anaambiwa na mume wake kwamba hapo sio kwa, utakuta tu nyumba yake kubwa, nyumba yake, nyumba yake sio yetu. Nyie mmefika huku angalau dunia mmepumua. Yaani mmefika huku mnasema kumbe maisha ndio haya. So, wangapi ambao mmezaliwa Kongo? Umezaliwa huko? Nachokisema mnanielewa? Sasa hivi tukisema urudi, sio kwamba utakataa kwa sababu ya hutaki nchi yako, lakini unakumbuka yale mangumi na mateke, unakumbuka yale matusi, unakumbuka yale madharau, unakumbuka jinsi angalau huku dunia imewa discipline wanaume. Wanajaribu kufurukuta, lakini kwa sababu dunia imepindua mambo. Wa kwanza mtoto, wa pili mama, wa tatu mifugo, paka, mbwa, nani, mwanaume wa mwisho. Kwa hiyo changamoto ya kwanza zimebaki ngapi? Imekwisha. Kumbe nawe uangalie. Bado? Bado 15. Nusu saa. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo unapambana nayo ni kuwa mwanamke. Yaani kuwa mwanamke ni changamoto tayari. Kwa sababu unateseka. Kinachokutesa ni wanawake. Ndio maana kadiri mwanamke anapoelimika ndivyo lugha ya wanaume kusema wanawake wana kiburi inaongezeka. Unajua kwa nini inaongezeka? Kadiri mtu anapojikomboa kiuchumi ndivyo ambavyo ni mgumu kumtawala, na asipotawalika ataonekana ana kiburi. Ndio maana kuna wakati mwingine wanawake siku hizi wana kiburi sana. Wengi.